Matter so that we get to know what happened. We have been assured by one of the pilots here that the airspace is safe, our aircrafts are safe, and we are going into an election year. Here, George has brought us together from both sides of the political aisle. We have our two-term friends, OSCAR Sudi and Senator Aaron is here. We have our one-term team, Karua and myself here. But we are all here for George, and we are all here for our country. And going into this election, we will be putting our lives in the hands of these pilots we have seen here. The air safety, the aircrafts, I think it's something that the government must ensure safety in the air as well as safety on the ground. So we leave that to them. We also have come here not just as friends of the family. We've also come here to Nyakach, to Luoland, as friends of ODM. Honorable Karua was a running mate of Baba. We led Baba's campaigns in Western Kenya with my brother Oparanya. We won, we believe, but we lost the victory. So as we walked that journey with Baba, there were reasons why we walked together. We have shared values. We have shared principles, democratic principles that we have defended since the first liberation with Jaramogi and Jomo Kenyatta, since the second liberation with Raila and Kina Orengo who are here, and Anyang' Nyong'o and Martha Karua. We will be asking our brothers in ODM that as we embark on the journey next year, you said you will talk to both sides. You will talk to UDA and Kenya Kwanza. We've seen you talking to them. As the United Opposition and your colleagues in Azimio, we are also waiting to engage so that we can work together. May God bless you. Asante, erokamano.
I thank you, Wamalwa. Thank you, and thank you for your presence. We are not taking it for granted. Now I want to call the Iron Lady and the PLP party leader, Martha Karua. You can't bwogo us. You remember with that.
Asante sana Mheshimiwa Aduma, my learned junior. In our profession, we call each other senior or junior. So he acknowledged he's my junior. The family of the late Lieutenant Colonel George Were, my dear sister Emily, your children Stacy and Joseph, and the entire Were family, the clergy and all the dignitaries assembled here. Amosou uru. Muriega. Leo tuko hapa kumpatia heshima ya mwisho ndugu yetu George Were. Kama mlivyoelezwa, he was my assigned pilot during the presidential elections of 2022. Tangu baba aliponitaja running mate 16th of May 2022, nilipewa Captain George Were kuniendesha, and there was an assigned helicopter for 2 months and a half. Tulizunguka hii Kenya, tulizunguka kwa easy and difficult terrains. George was very professional na ni mtu mwenye roho ya kupenda watu, mtu ambaye alifanya kazi yake kwa hali ya juu zaidi. And that is why we are all the more perplexed about the accident on the fateful day. But like my colleague Eugene has said, we will wait for investigations. But I am a witness that he was a very, very good pilot. Ile kazi amefanyia watu wa Kenya, not just in the army, but as a pilot, talks for itself, and we are here as a testimony to that. And many, many people who would not be able to come here and who know him and loved him for his professionalism. To the family, may God give you strength. May God continue to give you the needs, your daily needs, So that Mama Emily is able to take forward George's family. Iko gasisi alisema juu ya mambo ya peace. Mimi ningependa kuomba Wakenya wote, na sababu tuko Nyakach, wakaaji wa Nyakach, hata ukiletewa pesa na mwanasiasa kama mimi wa upande wowote, iwe ni wa serikali au ni wa upinzani, usikubali kutoa fujo. Wacheni tukae na amani. Kama mwanasiasa anataka fujo itolewe, alete mtoto wake awe wa kwanza wa hiyo fujo. Lakini tusichukue watoto wa maskini kama watu hawana maana, kuwapatia pesa ya kutoa fujo. Ukiwa lazima uchukue pesa, chukua na usitoe fujo. Hataweza kukudai hiyo pesa. Wacha tuwe na amani, wacha tushindane kwa njia ya amani. Niko na hofu sababu sikufanyiwa introduction ya kutosha. Nilikuwa waziri wa sheria na masuala ya kikatiba. Nilikuwa waziri wa maji, na hapa iko project kadhaa mtaenda muone jina yangu ambayo nilizindua. Pia nilikuwa running mate, hiyo ishasemwa. Na nitakuwa mgombea wa urais 2027. Kwa hivyo baba ameenda, Captain George Were ameenda, lakini kwa hiari ya Mwenyezi Mungu Martha bado yuko. Tunaishi kwa matumaini. Hakuna mtu ako na certificate ya kumwambia 2027 atakuweko. Lakini kwa hiyo matumaini, natumai nitaingia humuhumu, nitakuja tuzungumze vizuri. Vile mlinipenda nikiwa running mate wa baba, naomba munipende huko mbele. Na ndivyo rais wa leo Ruto apate yake one term na mimi nipate yangu one term. Hata mimi siulizi mbili. One term kwa Ruto, one term kwa Karua. Mimi naomba Mungu amlaze ndugu yetu mpendwa wetu Lieutenant Colonel Were in peace, aendelee kusimamia familia yake. Na nikimaliza kabisa, nimesahau kuintroduce chairman wangu wa Kisumu County, Regional Coordinator for Nyanza and Western, Joshua Akongo. Na chama yenyewe NARC Kenya ndio tulipaka rangi ikawa People's Liberation Party, PLP. Nitakuja with the purple train. Erokamano.
Haya. Haya, well said. Thank you, PLP. Haya. Munataka power? Munajua power? Power was with us in church, but he was not able to be here today. But if you see all these fellows and you see Adoma, unajua tuko wapi? Thank you very much. Aya, let me call another power, my colleague, my friend, Oscar Sudi, all the way from Kapseret. Makofi ya Oscar Sudi.
Asante sana ndugu yangu Oduma. Familia ya mama wetu Emily na watoto wako, ndugu zako, rafiki yangu na familia yote kwa jumla, kanisa letu takatifu, kanisa letu la Catholic, viongozi walio hapa na watu wa Nyakach, Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye hawaendi kanisani, hebu inua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wetu. Na vile vile tumekuja hapa, mimi mwenyewe George amenibeba mara mingi, na niliona hiyo siku wakati ya hiyo incident watu wengi walijiuliza maswali, lakini mimi ninaamini ya kwamba ikishafika siku ya mtu hakuna kitu utafanya, kwa sababu akina George Tumekuja kama watu George alitubeba kwa muda mrefu, na tumekuja kwa heshima kubwa kumsindikisha. Nilikuwa mmoja wa wanakamati wale walikuwa wamepewa hiyo kazi ya kuandaa mazishi, na wale wenzangu wengine wote wametuma pole zao. Na kama Oscar Sudi, nataka ni takupatia pesa yangu kidogo ya watoto warudi shule ikifika siku ya hawa kurudi shule. Na nimeona kwaya. Kwaya ni aje? Mko chonjo? Kuna wimbo mlikuwa mnaimba alafu mkakatishwa, ilikuwa mzuri sana. Si mtaimba baadaye? Lakini mimi ndawapatia 200,000 ya kwaya. Ya mununue uniform. Ndio? Mununue uniform ndio mung'are. Ama namna gani? Unajua tofauti eh? Eh? Mrelax, najua nyinyi mko tutam. Najua mko tutam, relax. Unajua mimi siasa yangu ni tofauti kidogo. Siasa yangu ni ya kusema na kutenda. Unajua kuna watu ya siasa mingi wanakujanga tu kwa funeral, wapate watu wamekaa hapo waanze kuongea, unajua mimi, unajua, na hata hawajui watoto wataenda shule vipi, hawajui watakula nini, hawajui hata hii sanduku ilifika aje hapa. Unajua hiyo siasa ya zamani tuache. Tukiwa na nafasi tusaidiane na tujadiliane na tu make sure watoto wameenda mbele, si ndio? Ama ni aje watu wa Nyakach? Si ni kweli? Wewe wachana na huyo mtu, wachana na yeye akae hapo. Haya, wachana na yeye. Please kaa chini hapo. Nitakuona nikitoka, kaa chini kwa hiyo kiti hapo. Haya. Kwa niaba yangu na familia yangu, mimi natoa shilingi milioni 1 ya watoto hawa waende shule. Kwaya. Nani ndio mdosi wa kwaya? Alafu muimbe vizuri. Ndio? Eh? Sisikii kenye mnasema, mnasema nini? Tutam. Tutam. Mko hapo kwa tutam? Ya ule jamaa? Ya ule Kasongo? Mko hapo kwa tutam? Hawa kina Junior wamesikia? Ambia kina Junior wasikie vizuri, mko wapi? Tutam. Ya Kasongo. Ah, chonjo. Ndio nimalizie. Ndio nimalizie. Tafadhali, tafadhali wachana na yeye. Mnaleta distraction, wacha tu akae hapo. Wachana, mkae chini nyinyi askari, tafadhali. Wachana na yeye, huyo ni mtu, wachana, kaa chini. Wachana na huyo mtu. Wewe nitakuona, kaa chini pale, sawa? Relax. Huyu jamaa amekwama, amesema hao jamaa wanamuonea. Lakini nitamuona kama sijatoka. Ya mwisho nataka niseme na niongezee vile mama wetu Karua amesema. Amesema tufanye siasa ya maendeleo na siasa ya amani. Mimi nataka nikuambie Martha, mimi niko hapo. Enda tu ambie ule ndugu yako ule wa Munyoro awache fujo na awache lugha mbaya. Lakini sisi wote tuko hapo kwa siasa ya amani na siasa mzuri. Nyinyi vijana, mkipewa kitu mupige tu makofi, msipige mtu na msifanye siasa mbaya. Si tunaungana hapo sisi wote ama namna gani? Na kwa sababu tulisema leo tumekuja hapa kusindikisha Were, sio maneno na siasa, tutarudi tena tuje tuongee maneno ya siasa wakati mwingine. Namna hiyo. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.